Yes, mtazamaji wa TZ Trends, tumefika kwenye banda la TESSY Chocolate na tumekuta bidhaa tofauti. Wewe ni mjasiriamali, wewe ni binti mpambanaji, lakini tulipofika kwenye banda hili la kwako kwenye Sabasaba, mwanzo wa huu mwezi ambao tunaadhimisha Sabasaba tarehe 7, tumekuta bidhaa tofauti tofauti za urembo. Hizi bidhaa zinahusiana na urembo kwa upande gani? Sababu tunaona Momo ambalo jina ni kidogo ni geni kwa wanaokujua kama TESSY Chocolate.
Okay, so Momo ni brand ya skincare ambayo inadili na jinsia yoyote, wa kike, wa kiume, watoto kuanzia miaka 8, kwa sababu ni product za ngozi ambazo haziumizi, hazichubui wala haziharibu ngozi ya mtu ya asili. Kwa hiyo Momo ina variety ya product almost 12. Na product zote zinatumika na mtu yoyote, wa kike, wa kiume ama mtoto kuanzia miaka 8. Kwa watoto sana sana kwenye mafuta anaweza akatumia.
Yes.
Yeah.
Sawa. Mara nyingi sana mabinti huwa wasipoonesha wanachokifanya, wanapoonesha mafanikio, perception kwa jamii zinakuwa tofauti. Umekuwa ukifanya biashara katika mazingira ambayo unajionyesha kidogo alafu unapotea kidogo. Hii ilikuwa kuwaje mpaka ukaamua mara hii iwe ni sehemu ya banda kati ya mabanda ambayo Zamaradi ameweka kwenye eneo hili?
Kwanza kumiliki banda, kwanza kwa Zama ametufanyia wepesi mkubwa sana kwa sisi wafanyabiashara, tunamshukuru sana. Lakini kuwa na banda kama hivi, kubrand, kulifanya lionekane, watu wapite wavutiwe, ni kitu ambacho kinatumia gharama ambazo before sikuwa naweza kuzimudu. Na mimi when it comes to my business napendaga kusimamia vitu vyangu mwenyewe. Kwa hiyo sikuwa nakuja before kwa sababu sikuwa nataka kujaribu, nilikuwa nataka kufanya. As you can see, banda langu ni banda ambalo linavutia. Hata mteja akija kweli ni safi, unamwelezea ngozi anakuelewa, kwa sababu when you speak about ngozi ni kitu ambacho kinahitaji usafi na uangalizi wa hali ya juu. Kwa hiyo nilikuwa nazingatia vitu vingi sana kabla sijaja kwenye exhibition yoyote. Kwa hiyo nimefika hatua ambayo nimeona naweza kufanya, ndio maana nimekuja. Yeah.
Sawa, na Happy ni maswaiba sana, hayupo. Pengine unatarajia ni miongoni mwa mastaa ambao watakuja kukutembelea.
Kama atakuja kwenye maonyesho, why not? She's my friend. Kabla hata mimi sijaachana na baba mtoto wangu, tulikuwa na watu ambao tunaongea vizuri. Hata imetokea nimeachana na baba mtoto wangu, still na watu ambao tunaongea vizuri, kwa sababu nimekutana naye kupitia baba mtoto wangu, alikuwa ni rafiki wa Beka, wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo tumebaki na urafiki mzuri, mimi na yeye hatuna shida. So I'm sure akifika lazima atakuja.
Sawa. Nimeuliza hivyo kwa sababu mna historia za kufanana za mahusiano. Huyu alikuwa huko na yule uliokuwa naye pia alikuwa huko. Baada ya kuwa wao kundi limevunjika na ninyi mahusiano yenu nyinyi mkawa marafiki. Nataka kufahamu mlikuwa marafiki kabla?
No, we used to be friend way back. Tangia anaanzana na Beka kwa sababu alinikuta, kwa hiyo tukawa marafiki mpaka leo. Sio kama eti ameachana na Beka, no, amekuja kwa rafiki yangu. No, alafu mimi Beka ni rafiki yangu kinoma. Yaani wakati niko na baba mtoto wangu, katika watu wa karibu nilikuwa naye ni yeye. So mpaka leo bado ni rafiki yangu. What happened? Yeah, so she's my friend.
Sawa. Kwanza nikupongeze. Ni biashara ambayo inaonekana kabisa ina muonekano wa kuweza kuaminiwa na jamii. Lakini pia ulivyosema ni kwa matumizi ya jinsia zote. Nimejaribu kuangalia ngozi yako, nimeona pia ngozi iko vizuri. Inawezekana pia wewe ni mteja wa kwanza kabla ya mteja mwingine kutumia bidhaa zako.
Sana, yani mimi ndi mteja big time, lakini pia naweza nikawa naitia hasara kampuni kwa sababu ni mteja mkubwa ambaye silipi, yani you know that. So mimi ni mteja mkubwa na shabiki mkubwa sana wa Momo Beauty kwa sababu najua ni jinsi gani zinatenda, najua ni jinsi gani zinafanya. Unajua kuwa na product ambayo inakufanya uwe mrembo bila kuharibu ngozi yako ya asili ni chache sana. So I'm proud of it. Ni mteja mkubwa, ni shabiki mkubwa, shabiki kindakindaki kabisa wa Momo Beauty.
Sawa. Jina la mtoto wenu linaweza kuwa linahusiana kivyovyote na jina la Momo Beauty.
Big time, big time. Wakati kwa sababu hii ni brand yangu kabisa from zero. Kwa hiyo wakati naanza kufikiria kuhusu jina ambalo litanani, mtoto wangu used to call her Momo, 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 come here, da Momo, da Momo. Kwa hiyo when Tunachagua jina hii Momo ikaja like boom. Kwa hiyo like ikaja Momo Beauty, Momo Beauty, it's like that. Of course kulikuwa na majina tofauti kama matatu, lakini Momo ilipita sana. Kwa hiyo tukaenda nayo ya.
Sawa. Kuna kitu ambacho ningependa uzungumze na mabinti ambao hawaoni aso zako nyuma ya pazia yani. Pengine wanakuja kushuhudia mafanikio, pengine mitandaoni ama unapoenda kujipumzisha, kurefresh kidogo. Hebu zungumza na watu ambao wanaona mafanikio wanayatafsiri vinginevyo, kumbe wewe ni mpambanaji ambaye unapigana sana nyuma ya pazia.
Kwanza kuhusu kuzungumza nao, nataka niwaambie kitu kimoja. No one anaonyesha mapambano yake behind. Asilimia kubwa ya watu waga tunakuja kuonyesha kwamba okay, Momo it's here. Tuna hiki na hiki kiko hapa, tunaomba support yenu. Hatuwezi kuonyesha mapambano kwa sababu mapambano ni magumu, hayawezi hata kuelezeka, hayasemeki. Biashara mpaka inasimama, vitu ni vingi, machungu, mazuri, nini ni mengi ambayo hatuyaonyeshi. Kwa hiyo nachoweza kuwaambia ni kwamba at some point wajaribu ku appreciate hata kile ambacho mtu anakileta, no matter what wewe unajaribu kumchukulia mtu, jaribu kuchukulia kwamba amefanya, ameweza, ameleta, amewakilisha. Yani just try to find reasons za kumsupport mtu au kumpongeza mtu. Tusijaribu kuumizana, kuvunjana moyo au kurudishana nyuma, kwa sababu no matter what mtu unanifikiria mimi au unahisi napata riziki yangu au ni jinsi gani napambana, no matter what unafikiria, still nimeweza kukuletea kitu fulani, just appreciate. Iko ndo kitu ambacho naweza kusema.
Sawa. Ulivyosema hivyo imenikumbusha umekuwa ukisapoti pamoja na kuwa haukuwa kwenye mahusiano na Aslay, lakini baada ya pale ulionekana ni mtu ambaye unasapoti nyimbo zake zikitoka nyingine unaonekana ukicheza na nini. Sasa sijajua unaichukuliaje nikiona picha kwenye game kwamba Aslay ni mkimya, haonekani kama zamani, na wewe pia wewe ni miongoni mwa mashabiki wa Aslay. Inakufanya utamani kumuuliza kwamba Aslay, nini kinaendelea nyuma ya pazia? Mbona sioni kama zamani?
Yaani ukitoka tuseme hivi, ukitoa mimi kuwa mama mtoto wa Baba Moza ama kujuana naye, tuongelee kama shabiki. Naomba hili swali nilijibu kama shabiki. Ni mwanamuziki mzuri, ni msanii mzuri kuanzia kwenye mashairi hadi utoaji wake wa nyimbo, wote wanajua. So kuhusu swala la kukaa kimya, nakuaga nashindwa kujibu sana kwa sababu siko naye karibu. Sawa? Sio mtu ambaye naongea naye kuhusu kazi zake au yeye anaongea na mimi kuhusu kazi zangu. Kwa hiyo nachoweza kujibu hapo, naweza kusema kwamba Aslay ni msanii mzuri. I believe hajapotea. Tunachokiona ni kwamba hajatoa kazi. Sawa, tusubiri tuone kazi inatoka alafu tuone. By the way, ni msanii mzuri sana. Atuletee nyimbo, tuna miss kazi zake and all that. Yeah.
Kuna watu baadhi wakiangalia kipindi ambacho uko na Aslay, walikuwa wanamuona Aslay sehemu, yani ngoma zinatoka back to back, wakawa wanapongeza pengine zile maneno ya faraja nyuma ya pazia, kusapotiana na vitu vingine kama hivyo vilikuwa vinachangia pengine aonekane sana. Baada ya kuwa mmeachana, kuna kila unachokiona wanakihusisha na wewe kwamba mbona siku hizi hafanyi vizuri kwa sababu hayuko na Tessy. Unadhani hizo comment zikiwa zinakuja zikinakulenga wewe moja kwa moja, binafsi unazipokea kwa namna gani?
Zinaniumiza kwa sababu mi ni shabiki wa muziki wake, napenda muziki wake, napenda kazi zake, napenda nione amefanya kitu fulani. Alafu hata ukitoa mimi, before me Aslay alikuwa yuko vizuri, anafanya kazi zake. Kwa nahisi ni mipango, unajua muziki ni kazi kama kazi nyingine, ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo kama ni kazi au muziki au biashara, vinahitaji strategy. Sio kitu ambacho tu utakurupuka kwa kuwa huyu kasema nipo kimya basi niimbe. No. I think ana mipango yake, ana vitu vyake anavipangilia. Tumsubiri, tumuombee kwa sababu ni msanii mzuri, ni msanii mkubwa, ni zao la Tanzania. Tumuombee aje vizuri.
Wakati tupo kwenye maombi sasa, najua kuna wimbo unaokumbuka kwamba yani mbona huu wimbo mbona achii, na mimi naujua huu wimbo ni bonge moja la pini. Kuna wimbo unaokumbuka ambao mpaka kesho kesho kutwa unatamani kama ataamua kuachia wimbo asiache kuutoa.
Hasa kama hajautoa na mimi naupenda, siwezi kusema.
Okay.
Yeah, zipo nyingi actually, lakini siwezi kusema ni nyimbo gani kwa sababu tayari bado haijatoka. Na unajua ni jinsi gani hivyo vitu vinaenda sana na brand, so I can't. Zipo nyingi.
Lakini zipo nyingi ambazo unakumbuka kwamba akisema aanze kuachia mji unafungwa.
Nyingi na kali.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, kulikuwa na utaratibu wa Diamond kipindi ameachana na Hamisa, alikuwa anaweza akampigia simu wakakutana studio, akaingiza sauti ambazo anaona anaweza akafanya vizuri. Sijafahamu kwako kama ikitokea nafasi kama hiyo, unaweza ukawa mtu ambaye hautakuwa na kona kona nyingi.
Mi sio msanii jamani, siwezi chochote, siwezi, I can't. Siwezi kufanya chochote, yeah.
No, yani kuna sanaa ambayo unaweza ukaelekezwa kwamba bana, hapa panda hivi, hapa twende hivi, unaweza ukafanya hivyo.
Yaani labda niambie tuna project fulani hapa tuende na Momo hivyo, I can do that. Lakini apart from that mimi sio msanii, so siwezi kufanya chochote kwenye entertainment yake, yani mambo sijui ya kuimba, sijui, no, I can't.
Upande wa video, akikuhitaji kwenye video,
No.
hauko tayari?
Hapana.
Yaani shida ni nini hapo?
No, hamna shida, ni mimi saizi najiangalia nataka nini, nifanye nini, iweje. So kila hiyo ni mapenzi yangu sasa mimi kufanya au kutofanya. Lakini kuna njia nyingi za kumsupport. Apart from that, yeah.
Sawa. Sisi tunatamani kuona hicho support, lakini ukiwa unapata kuona kazi nzuri ya Aslay, hebu mshauri aiachie, kwa sababu unajua kama umependa wewe, hata mashabiki watapenda. Sawa, biashara ni kitu ambacho kinakufanya sana uwe busy. Muda mwingine unasafiri nchi tofauti tofauti. Natamani sana kufahamu mara ya mwisho wewe kusafiri kwenda nje ya nchi, ikiwa sababu kubwa ni biashara.
Mara mwisho juzi, yani hapa sina hata siku mbili Bongo.
Okay.
Yeah.
Nini ambacho kilikupeleka nje ya nchi?
Photoshoot.
Okay.
Yeah.
Ni dili hilo.
Of course, yes.
Dili linahusiana na nini?
Ujue mimi napenda kuona brand yangu inafika mbali zaidi. Nafikiria vitu vingi, natamani kufanya vitu vingi. Kwa hiyo natamani vitu vingi vionekane tofauti.
Oh, yeah.
Mambo yanakuwa mengi, lakini sana sana ni biashara. Yaani unakuwa busy kiasi kwamba unashindwa kuwa mzuri tena, sijui makeup. Mimi nimekata hadi nywele kwa sababu unaweza nikakaa na nywele hata miezi miwili. Sio kama nashindwa kwenda kusuka, lakini ule muda wa kwenda kupoteza masaa 6-7 kusuka unakuwa ngumu. Kwa hiyo nakata nywele.
Sawa, pengine kuna kipindi ulishia kutoweka kwenye mitandao, uliporejea ukakuta kuna story inahusiana na jambo lako la sako yako wewe. Kwenye labda kuna kipindi ulitoweka kwenye mitandao, pengine uko busy na biashara. Uliporejea mitandaoni ukakuta kuna story ambayo ilikuumiza kwa namna moja ama nyingine na ikachukua muda kuzoea.
Sijawahi kuumizwa na maneno ya mtandao kwa sababu mi ni Tessy, mi ni Kaitesi, mi naitwa Kaitesi. Sawa. Mtandaoni naitwa TESSY Chocolate. Wanachokijaji watu ni kile ambacho kiko mtandaoni. They don't know me. Yaani hawanijui mimi ni nani. Umenielewa? Kwa chochote watakachokijaji ni kile ambacho wamekikuta mtandaoni. So chochote ambacho kinaenda mtandaoni mimi hakiniumizi. In one way or another. Mimi hakiniumizi. Yeah.
Yes, ni story gani ambayo uliwahi kuisikia kuhusiana na Aslay na ikakuumiza ukasema yani I wish huyu mtu aliyesema hivi ningemuita nimkalishe chini vizuri, nimueleweshe anachozungumza kwamba sio ukweli?
Kipindi hiki nimeachana naye?
Kabla na baada hakuna. Uliwahi kusikia kwamba Aslay ni mraibu wa vilevi?
Mgaibu?
Yaani anatumia vilevi kupindukia?
Hapana.
Uliwahi kusikia?
Sijawahi.
Okay, kwa mtu akizungumza hivyo, wewe unahisi ni nini ambacho amekielewa vibaya? Akizungumzia kwamba huyu Aslay sasa hivi ni kama analewa kupindukia.
Yaani wanakuaga hawajui, yaani wao wanachukuaga tu. Ujue shida ni kwamba story inaanzaga kawaida. Yaani mimi naweza nikakuhadisia wewe kitu, wewe ukikichukua kwenda kumhadisia mwingine ni tofauti na ulivyokichukua kwangu. Ukipeleka kwa yule mwingine akikichukua kwenda kumhadisia mtu mwingine ni tofauti na wewe ulivyomfikishia. Kwa hiyo unaona hiyo cycle inavyoenda ndo unakuta maneno mengi ya mtandaoni. Umeelewa? So apart from that nahisi watu wana exaggerate vitu tu, lakini kila kitu kiko kawaida. Watu wanakunywa kawaida, wanaenjoy kawaida kama watu wengine au kama wao wenyewe wanavyokunywa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo la mwisho ambacho unaweza ukakizungumzia kwa wadada ambao wanatamani kuchakalika kibiashara kama unavyofanya, tena ikiwezekana nao watoke nje ya nchi kama walivyofanya.
Oya, kazeni. Hizi ishi sio poa, kazeni.
Asante.